Harmonize bado ni namba moja.
Huyu Makonde.
Huyu Makonde huyu ni namba moja, anatunga mashairi mazuri sana. Actually, kila nikisikiliza nyimbo yake na jaribu na relax, napata na usingizi mzuri.
Kwa hiyo sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz hafurukuti kabisa kwa Harmonize.
But he's going down at the moment. But he's going down at the moment.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava. Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakutia makofi sasa hivi.
Jana. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa popote ulipo na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumekutana na familia Mzee Abduli, na bila shaka unaona kabisa mbele yako pale dada yetu pale ama mama yetu mpendwa Zubeda na Mzee Abduli yuko pale. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa. Wengi mnafahamu mambo gani ambayo yanaendelea kwa sasa. Tunakwenda kupiga nao story mbili tatu hapa. Mamangu, shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku?
Nzuri.
Naona umerejea tena nyumbani.
Yeah, nimekuja kwa sababu ya matatizo kaka yangu alifariki. Yeah.
Pole sana.
Asante. Napenda kuambia wanamuziki wote wa Tanzania, jamani, wapendane. Wanamuziki wote duniani wanapendana sana. Sielewi kitu gani kinafanya muziki wa Tanzania wanagombana sana. Harmonize, Diamond, sijui nani wamegombana. Angalia Nigerians wanavyopendana. Umesha kuona Nigerian wanapambana wanamuziki? No, wanapendana sana. Sasa naomba tu wanamuziki wa Tanzania wapendane sana kama wenzao wote wa Nigeria au dunia nzima wanavyopendana. Wapeane effort, wacheze music together, sio wanagombana. Haipendezi sana. Sijui wana matatizo gani, I really don't know.
Hapa bongo bongo.
Ya, wana matatizo sana. I don't know kuna mdudu gani wanafanya wanakuwa na matatizo. Wanagombana every day na kila siku wanaleta maneno kwenye YouTube. I'm very ashamed of them actually. Sijui kwa nini hawapendani. Kwa nini unajua? Tangazaji please. Kwa nini?
Kugombana gombana huko, yani kwamba kila mtu anataka kumvimbia mwenzake. Mimi ndo namba moja, mimi ndo namba mbili, mimi ndo namba tatu. Yani kule kugombana ndo chanzo cha mabifu na mambo mengine ambayo wanayafanya.
Yes, lakini hata kama wakigombana tunamjua nani anapiga vizuri sasa hivi.
Ni nani ambaye anafanya vizuri kwenye muziki?
Kama nilivyosema, Harmonize ni number 1. Sasa hivi
Ngoja kwanza. Hebu unasema?
Harmonize bado ni namba moja.
Huyu Makonde.
Huyu Makonde huyu ni namba moja. Anatunga mashairi mazuri sana. Actually, kila nikisikiliza nyimbo yake na jaribu na relax, napata na usingizi mzuri. Anajua kutunga sana yule kijana. Harmonize anaimba vizuri sana actually.
Anachanganya mpaka Kiingereza.
Anachanganya actually, anajua Kiingereza sana Harmonize. So hatuwezi kusema kwamba anajua Kiingereza sana, na sasa hivi amesema ataendeleza mziki wa Kiingereza. Na muomba Mungu amsaidie aendeleze kwa Kiingereza sana. Nimejaribu kuangalia kipindi hiki nimekuja, niende tu hata nikasikilize, nikamwone face to face, hajapiga Tanzania. Nina bahati mbaya. Next time huenda nikija nitaweza kuona kama atapiga, nitaweza kwenda
Ulitamani angalau uwepo kwenye show za Harmonize umuone live kabisa.
Yes, just once, Yeah, nimeangalia show zake, sijawahi kuona akipiga show karibu hapa. Yuko mbali sana. Anakwenda whatever outside Tanzania. Kwa hiyo ndio maana yake. Lakini Mungu yupo. Next time nitakapokuja probably nitapata chance ya kwenda. But I want to see face to face and enjoy his music really. Yeah. Na Kusa as well. Ana music mizuri sana. Hata Rayvanny ana music, shemeji yangu huyo, kwa mdogo wangu Faima. Mdogo wangu Kusa wa nani Auntie Ezekiel, wote nataka kwenda kuangalia music yao. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz hafurukuti kabisa kwa Harmonize.
Anapiga music yake anayopiga, lakini sio ile ya kuvutia kama ya kwanza. Diamond alikuwa number 1. Tukisema Diamond alikuwa number 1 kipindi kile, wow, alikuwa anapiga sana. But he's going down at the moment. Anakwenda chini. Sielewi kwa nini.
Kwa hiyo nafasi ya Diamond Platnumz inachukuliwa na Harmonize.
Imechukuliwa na Harmonize, na yeye sasa hivi tunamweka number 3.
Nani?
Diamond in number 4, I think. Not even 3, number 4.
Number 4.
Yes. Wa kwanza ni Harmonize. Second Zuchu. Zuchu amechukua namba 2 sasa kwa sababu anaimba vizuri sana yule mtoto. Anajua kuimba na kucheza sana Zuchu. Number 3 ni Rayvanny.
Kwa hiyo namba 4 ni
Diamond.
Huyu ndo nafasi ya 4.
Ni nafasi ya 4. Na sipojiangalia akiendelea kumkimbia nyota ile, akiendelea kukimbia nyota atakuwa namba 120. Jamani.
Anaweza kaona kama nampiga dongo hivi.
Shauri yake. Hiyo ni shauri yake, nasema ukweli. Tunaongea ukweli kama tunavyoona. Yeah. Sio dongo, ni ukweli. Kama ni dongo ningejificha nikapiga dongo, but naongea openly into the news kwenye in front of a camera. That means it's correct. Yeah.
Labda mwanamuziki Harmonize afanye jambo gani kubwa angalau na yeye abebe hata tuzo zile za Marekani, zile tuzo ambazo zinawapa heshima wasanii wote duniani?
Okay, natumaini anaweza kuelewa kitu gani afanye, kwa sababu mimi sio musician kumshauri, but ninachomshauri aendelee kutunga mashairi mazuri. One day atapata tunzo, lakini wangepaswa kumpa tuzo. Yeah. Kwa sababu ana mashairi mazuri sana. Yeah.
Muda mwingi Harmonize anashinda gym, yani yeye kazi yake ni kubeba vyuma tu. Rayvanny anaenda Marekani anabeba tuzo za Afrima, Harmonize yuko gym. Unaonaga zile clip za Harmonize akiwa gym eh?
Yes, namuona akiwa gym, anapendeza sana akiwa gym. He looks very sexy in the gym. Very nice, Kajala ana enjoy because anapendeza sana kweli. Unaona kifua chake? Yes. Kizuri sana. Gym ni nzuri sana kwa sababu one ni mmoja ya afya kufanya gymnastic, yeah.
Nyimbo gani unaikumbuka ya Harmonize?
Kuna nyimbo ametunga juzi, sijui inaitwa jina gani actually.
Ameloa.
Ya Ameloa, yes. That Ameloa ni nzuri sana. Yeah, ndio maana nasema nimesikitika sijaenda kumuona live. Nilitaka before niondoke nimchukue Mzee Abdul baba yangu tuende tukasikilize Ameloa. Lakini kuna siku nyingine nikija I will connect with the journalist then ni tuje live nikaongea na Harmonize in front of the cameras. Yeah.
Mimi nashukuru sana mama yangu Zubeda, tumezungumza vitu vingi sana, bila shaka watazamaji wameenjoy vitu ambavyo umevizungumza kuhusu Harmonize na Diamond Platnumz.
Of course, yeah. Wameenjoy sana na mtaendelea kuenjoy sana kila wakati napokuja Tanzania. Naomba kumsalimia Dr. Rizik. Wameniangalia sana vizuri na furahi na nampa congratulations sana ya kuniangalia Dr. Rizik. Thank you. Yeah. Na hapa nataka kuwasalimu Kusa, musician Kusa ni ndugu yetu wa nyumbani, ni Msambaa mwenzetu. Nampa aendelee vizuri na music, anakuja vizuri sana. Kusa, unamjua Kusa? Yes, Kusa wa Auntie Ezekiel. Na nampa heshima sana Auntie Ezekiel kwa kumpandisha mdogo wetu Kusa, kwa kumpa support nzuri sana. Anapendeza sana Kusa kwa sababu ya Auntie Ezekiel amempa effort kali sana. Mwambie aendelee sana Auntie Ezekiel, endelea kumpandisha Msambaa mwenzetu. Na pia napenda kumpa hongera again Rayvanny kwa kumchukua back Faima, ni mtu wa nyumbani, Msambaa mwenzangu yule.
Waliachana?
No, wako pamoja sasa hivi. Wasambaa bwana, usicheze na Wasambaa. Wasambaa juu. Yeah! Umesikia? Kitu kimoja tu nataka kuwapa hongera, wako pamoja, endelea mfunge harusi, tutakuja kwenye harusi. Jamani, Rayvanny na Faima na Kusa na Auntie Ezekiel wameoana already, Wasambaa juu. Yeah! Na bye.
Tunashukuru sana Mzee Abduli.
Bye, bye bye. Just say bye bye. Bye bye. Bye bye. I love you, Baba. Yeah.